Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Mchungaji Charles Kingu, ni mchungaji kiongozi wa kanisa la TAG Northern Bible College, lakini pia ni mkuu wa chuo cha Biblia cha TAG Northern Bible College Ngaramtoni ambacho kiko katika kanda ya kaskazini. Kwa neema ya Mungu, kanda yetu ya kaskazini na majimbo 10, na kila jimbo lina askofu, na hao maaskofu ndio wanaofanya kanda yetu ya kaskazini. Na ninamshukuru Mungu sana kwamba Mungu amenipa neema ya kuwepo hapa Victory Christian Center kwa mchungaji Nicodemus Panga. Ninashukuru sana kwa ajili ya upendo wao na mwaliko ambao wamenipa kuja kusema na kanisa wakati huu wa Christmas. Chuo chetu cha Northern Bible College kitafunguliwa tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Ninawatakia wote heri ya Christmas na mwaka mpya, na kuanzia kanisa hili la Victory Christian Center ambalo nimehudumu katika wiki hii ya Christmas, lakini pia kanisa la Northern Bible College ambalo mimi ni mchungaji kiongozi nikishirikiana na wachungaji wenzangu, lakini pia kanda yote ya kaskazini, bila kusahau kabisa baba yetu mlezi na mchungaji kiongozi wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, kwa maana ya askofu wetu mkuu Mchungaji Daktari Barnabas Weston Mtokambali na kamati yote. Ninawatakia wote na TAG nzima, lakini pia makanisa yote na Watanzania wote heri ya Christmas na mwaka mpya wenye baraka. Mungu awabariki.
Bwana asifiwe. Kwa jina naitwa Elizabeth Kingu, ni mama mkuu wa chuo, mama mchungaji kiongozi wa kanisa la Northern Bible College pale Arusha Ngaramtoni. Tuko hapo tunamtumikia Mungu. Ni furaha yetu kuifikia Christmas tukiwa hapa Manyara Babati, kanisa la VCC, tukiwa tunaendesha semina kwa mchungaji Nikodemo Panga. Tumekuwepo hapa, tumeona matendo makubwa ya Mungu kupitia semina hii. Watu wamefunguliwa, watu wamejua mazingira ya Yesu alizaliwaje na kwa nini alizaliwa. Baada ya hapo tumejifunza, sasa tuna kazi moja tu. Tunapoenda kumaliza mwaka na kuingia mwaka mpya baada ya Christmas, kuzaliwa kwa Yesu 2024, niwatakie wanawake wote nchini. Natamani kila mwanamke asimame katika nafasi yake. Tunajifunza kwa Mariamu baada ya kumzaa Yesu akiwa amezaliwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Cha kushangaza, Mariamu aliendelea kumlea Yesu katika nguvu za Roho Mtakatifu mpaka alipolifikia kusudi lake, hasa kwa ajili ya kuukomboa ulimwengu. Kwa hiyo ni mimi na wewe kwa ajili ya kuyatangaza matendo ya Mungu ili watu waje kwa Yesu na wamfahamu Yesu. Niwatakie salamu za heri ya Christmas pamoja na mwaka mpya. Amen.